Mwenyewe. Ah, mheshimiwa. Mheshimiwa. Aje mheshimiwa.
Vizuri.
Umetembeaje?
Natembea vizuri.
Sasa hapa ndio mimi naishi. Mimi naishi hapa hivi. Lakini yote ni shamba yangu hii yote ni shamba yangu.
Eh.
Na hapa ndio nilikuwa nakwambia nataka nikukatie kitu kidogo. Unipe pesa bwana, mambo ya nini hii mambo ya bakteria kafi imeleta shida mheshimiwa. Na mpaka tusaidiane. Sasa mimi nataka nikatie shamba kitoka hapa. At least hata watoto niko na watoto, hata watoto wana hata simba bwana. Na mtoto sasa akikufa kama ana simba, sinaona maneno ni ngumu bwana.
Eh, maneno ni ngumu.
Nataka nikate shamba kidogo. At least hata nijaribu kuchengea watoto wangu si simba. Niko hata mtoto mkubwa wa kwanza anaitwa Kilindoni. Bwana mtoto amesawa nje watoto watano bwana, hata hakuna hata simba. Na hii shamba yote ni yangu. Na mimi nataka nikuuzie shamba karibu 3 quarters. Ila nikibaki na quarter hakuna shida. Nitawachengea kitu kama plot wataishi ndani. Nataka unisaidie kwa hii 3 quarters. Nilikuwa nimeongea na nikwambia mheshimiwa nataka nikupee shamba kidogo.
Shamba kidogo.
Lakini nataka nikatie 3 quarters. So ndio umepata kana lima lima tu nilikuwa naendelea hapo kulima lima hii shamba unaona hii. Ndio naendelea kulima nilime. Alisa nipanda hapa hata mioko nduma nini na nini wafanya wakitumia hapo.
Eh.
Kwa watoto wanamenyeka nje bwana. Wanalala kwa jikoni watoto wote watano. Ifike usiku wanaanza kupigania masufuria malondo bwana. Nimenunua sukuma hata imebaki kwa nyumba kidogo nikulia asubuhi uchieni.
Eh.
Watoto wameanza kupigania, wanapishania sufuria kama ndio wamenunua chakula kwa nyumba bwana. Sasa mimi kitu nilikuwa nataka mheshimiwa.
Eh.
Hii shamba unaona ni kati yako wapi? Yenye nakupendeza. Angalia tu shamba yote penye nakupendeza ni wapi?
Pananipendeza ni pale hivi. Ile area.
Ati nini?
Hii area hii
Eh, hiyo eh.
iko sawa.
Eh. Ndio hiyo area iko na maji mingi sana.
Ati mtafanya nini?
Nataka nikatie mheshimiwa shamba kitoka hapa.
Wewe achia maneno yako bwana. Sasa watu wa 15 watu wavulana watu tawezi shamba utukae hapa. Mheshimiwa tena wanakubali tu na
Ah, wacha bwana, hii ni upa mheshimiwa kuja na upa hapa.
kana ai. Upakani bwana.
Acha kuja na prato yake, prato macho by the way.
Brother ni mmoja kwa garage huko anabeba.
Wewe mheshimiwa change maneno yako nje ni kubwa, unaweza kuja na hiyo gari yako tuone. Hata gari yako iko na namba plate.
Ah bwana nani? Kindoni. Unajua ni mtu mkubwa kwa nyumba yangu. Uhifadhi tulale kwa jikoni.
Si ndio unataka kuuza shamba tufanye nini?
Nataka nikujengee simba hata kama ni nyasi ukae ndani.
Ah bwana, babu bwana wewe achia maneno yako, hii shamba nataka kuweka nyumba yangu huu bwana. Mambo ya mheshimiwa kwanza.
Sasa unataka kwa nyumba kubwa, kwani hii nyumba kubwa unaota kama unatembea?
Si huwa natembeaka naye alafu
Sasa unasema unataka kuweka nyumba kubwa mwenyewe pale ulale kwa jikoni yangu. Na kuna watoto wako yanakufuata 14 nyuma vijana wote.
na si ndio na sintaunda.
Ah, waje tukatie mheshimiwa kitu kitoka hapa.
Hakuna bwana, mheshimiwa ukichukua hiyo kitu.
Na wako na kila kitu ya hii shamba kweli.
Niko na kile kitu namba nini mpaka maiti sasa namba niko nayo. Hata mpaka nani? Huduma namba hii shamba nimeshaikatia huduma namba hii, huduma namba ya watu wazima hii kitu nimeshakata huduma namba.
Lakini mheshimiwa ukichukua hii shamba wewe. Ah, pangi itatembea hapo bwana.
Pangi natembea nini? Kitu ni hii shamba unajua nani nipe?
Unajua mzee anataka kuuza shamba toka hapa na tuache hapo si watoto. Maana watoto wako kwenye kwa nyumba wavulana watano. Alafu wenye wako nje wenye alizaa nje watoto wa sijui ni watoto 10 wavulana wote.
We Kindo,
Huyu mtu ana wasichana hata kuna mtu mwenye atamletea ng'ombe atakaa tu hivyo. Na venye anataka kuuza atafanya nini?
hii shamba ni yangu mimi nataka kuuza.
Ni yako lakini hautauza.
Kindo ndio si mwenye hii shamba ni yangu.
Wewe ongea hivi niite mama saa hii, ongea. Ongea hivi nimuite saa hii. Hata mheshimiwa tutatoka hapo ndio.
Lakini waje nikatie mheshimiwa kitu kitoka hapa.
Kuna wana.
Tutaelewa, unajua Kindo ni sawa, tutaelewana, wewe ni mtoto wangu mkubwa sijakataa. Lakini nikubalie nikatie mheshimiwa shamba kitoka hapa ati.
Ukinipea alafu mimi unipea kwingine katoka alafu niambie toka hapo hata watu watatu. Hii nyumba venye ndakaa hapo nikiunda nyumba watu wetu. Ndio watoto wetu unajua wanaanza uchokozi. Alafu tena unakuja unaambia mheshimiwa ati sisi tunapika nyumba sufuria. Wewe ulisikia sisi tunapika nyumba wapi sufuria?
Hiyo jikoni mnakaa watu 15 wote. Si usiku. Sukuma ni maji hapo, sukuma niamkia asubuhi nitumie sukuma hata ni uchieni mmelala mnapigania sufuria.
Na si ni venye mimi sikuwa nimejibu siku ndio maana nikaenda kwa sufuria usiku.
Mmetopa mpaka sufuria yangu na msumari.
Si mimi ndio nilitopa.
Na zile mende zinakwanga unga tena nilipata kama mmefungulia. Na ndio hizo mende zinachunga unga. Nyinyi ndio mmetumia unga yangu jana nyinyi.
Hapana, mimi nilipochukua tu kitu yako nikiunda uchi bwana babu bwana.
Ndio tuheshimiane. Kama unataka tuheshimiane, kubali maneno yangu.
Hakuna. Na mheshimiwa hata chukua.
Hii shamba yote ni yangu.
Kwanza ni mheshimiwa mgani?
Hii shamba yote ni yangu. Hii ni MCA.
Mzee wapi?
Kutoka Mkomari hapo kwa shule hapo Ishianda hapo chini.
Cheki mheshimiwa yake.
Ah, sasa huko sasa nimekuja kuona shamba. Kwani ukienda shamba unakuja na sharpshooter na suit?
Ah, bwana mheshimiwa bwana unapanda aje bwana?
Ah ah, anakuja kuona shamba. Wewe hii shamba mheshimiwa kwanza unaona hapa. Hii shamba mimi nakwambia ukipanda hapa nduma. Eh?
Pasua hapo mamitaro, mamitaro, mamitaro upande nduma.
Hata naona kuna kamaji hapo kamtaro naweza
Jamani. Eh, uta.
Sasa ndio hiyo, chapa mitaro siende hivi, sipige kona round about. Utaona tu kama round about bwana, kama ina kwa njia. Unapanda nduma zako katikati, maji inamwagika huko chini. Kwanza huko chini maji inatembea mzuri sana, unasikia?
Kwanza mheshimiwa anatembea.
Huko nilisaona.
Eh.
Mheshimiwa anatembea hata ametembea huku kutoka huku hadi huku mkomaliko hata nakuja huku lakini hana hata mask.
Ameshajisanitize mpaka mdomo. Sasa mask ya nini?
Amesanitize matama, sanitize matama na hata hana sanitize kwa hii nini
Wewe ushaona mheshimiwa akitembea na kipeti. Huyu mtu atatoa manoti utashangaa, utakimbia.
Asiwache atoe wao anaweza cheza wale wewe uweze.
Utashutuka. Utashutuka.
Mheshimiwa tatu wale wale.
Manoti ziko kwa pesa tunaenda kutoa.
Wapi wana?
Wewe unafikiri kofia ni pesa ngapi? Wewe angalia kofia. Pima tu mwenyewe alafu niambie kofia ni pesa ngapi.
Pima tu hiyo kofia.
Iko hivi venye natosha kichwa yangu.
Kwa hiyo kuvaa kofia mheshimiwa kwa mama, mtoto mkani ndio sababu nilikwambia usome ukakataa. Nikwambia rudi shuleni, mwalimu anakuambia nikienda rudi shuleni, unasema wakwambia rudi shuleni unasema ni punishment.
Wewe huko unakaa wewe kwenda huko unakaa kwa nyumba bwana sana.
Sasa unaona tabia unafanya unanyang'anya mpaka utakupa kofia kwa vichwa. Mheshimiwa, tuangalie shamba tukienda. Kwa nini shamba ni kubwa mpaka huko bwana?
Tuangalie shamba. Hii shamba lazima hii na kita
Eh. Angalia shamba yote, hii shamba yote mheshimiwa, mimi nataka nikupatie yote. Hii shamba ni kubwa sana kuanzia huku mpaka huku mpaka huko chini.
hata muhogo ni mzuri na hapa sana.
Mwako kani bwana mheshimiwa kuja tunachukua hapa.
Alafu kazi ya kulima, hata kazi ya kulima usitafute watu. Au watu wanakula unga kwa nyumba bure, watu 15 hao.
Aleta unga ile ya muhogo ile ya machangana.
Eh, mheshimiwa tulete tu.
Wakuja walime shamba yote. Alafu tukata.
Mheshimiwa tulete tu ya kura lakini asitukaje hii shamba yetu.
Hii shamba nitachukua na lazima.
Hakuna mheshimiwa tembea usifanye hapa.
Wewe ni wewe unafikiri mtu kuja kwa hii kwa shamba na hii nguo ni mjaza mgee kuangalia shamba wewe.
Mheshimiwa
Wewe angalia unga yangu, hiyo ni unga.
Ah, hii ni kitabu tutaka tuandikishane mheshimiwa.
ache maneno yako bwana.
Mheshimiwa, na kitabu yenyewe pia na natembea kitabu imejikunja kunja ya.
Bwana mheshimiwa anajiita mheshimiwa na yeye si mheshimiwa.
Ni venye mtoto ameifinya hii kitabu ilikuwa mpya ama umararua ile.
Si nimeweka wapi?
Sasa nataka niandikie mheshimiwa hapa. Shamba tumesema ni nataka nikupe 3 quarter sawa.
Kwa tulikuwa na mimi ndaishi wapi kwani ya Mungu?
Quarter. Ah, nyinyi ndio wachangia plot.
Mtaji. Wewe baba anaongea vitu zingine mpaka mimi nashangaa bwana.
Sasa mnataka ndio sasa mimi sasa nafanya eh?
Ah.
Kama mnanipinga naite msungu hapa niuze, nitauzia msungu shamba.
Mm. Mshungu ndio mshauri.
Sababu nyinyi hamjui kisungu.
Eh, mshungu ndio mshauri.
Nitauzia msungu shamba.
Mzungu.
Hata mtaanza kusema sisi tunawatusi na wewe msungu. Sababu tutakuwa tukiongea kisungu na nyinyi msikii.
Ah.
Na nauza yote na naama hapa sawa.
Hakuna. Mzungu nikimwambia tu fyan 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 ameshajua. Kwani nini ingine? Mzungu kimwambia tu fyan fyan fyan.
Msungu akiongea lungusu mtasikia.
Eh, ndasikia hilo ngozi nzuri sana.
Lakini shamba mimi siwezi usia mtu mwingine. Huyu mheshimiwa anatoka Mkomari, mimi natoka Mkomari.
Mheshimiwa anajenga hapo nyumba kubwa.
Na mimi nataka nikuwa ajendi yako wakati utakuwa unasimama raundi tu sawa. Mimi nitakuwa ajendi wako, mimi hata nitakuwa nakutembesha, unanipea pesa naenda nakawia watu.
Watu.
Sawa?
Eh.
Sasa mimi nitakuwa nyuma yako kabisa.
Papa mimi kama hujanipe shamba hakuna.
Msungu tu.
Mimi nimekataza bwana.
Ah ah. Kwa hiyo tuongee na mheshimiwa tuki.